Na Yesu asifiwe sana. Ninawasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Kanisa, hamjambo? Pia nawasalimu wote watazamaji wangu mahali mlipo, mlio manyumbani, nyinyi mlio katika sehemu zenyu za kazi, au mkiwa labda katika shughuli za kila siku, mkiwa barabarani, na wasalimu asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Hii ni siku njema Bwana ametujalia na ametuleta pamoja kwenye ibada hii ya asubuhi, na ninaamini ya kwamba imegharimu mkono wa Bwana tuwe hai, imegharimu mkono wa Bwana tuwe na afya, imemgharimu mkono wa Bwana tukawe na chakula na mavazi, na siku ambazo zimepita tumeuona mkono wa Bwana ukitamalaki na ukitawala juu ya maisha yetu. Kwa hivyo namshukuru Bwana kwa yote ambayo ametutendea katika maisha, na pia kwa sababu ametuwezesha asubuhi ya leo kuwa katika ibada hii. Kwa hivyo nataka kualika nyote katika neno la Mungu ambalo Bwana ananiongoza tukaweze kulitafakari na kuwaza neno hili tukiwa pamoja, kwa sababu ninaamini ya kwamba neno la Bwana li hai na neno la Bwana linaishi kama vile Bwana anavyoishi, na ninajua kwa ya kwamba ni katika neno la Bwana tunapata kufarijiwa na kuinuliwa. Na asubuhi ya leo nataka kunena juu ya kuwa na moyo mpya wa shukurani. Hiyo ndilo litakuwa neno langu la siku ya leo, kuwa na moyo mpya wa shukurani. Na nitasoma neno la Mungu ili nikaweze kuingia kwa neno letu la siku ya leo, na tutasoma kitabu cha Ezekieli mlango wa 36 na nitaanzia mstari wa 16. Ezekieli 36 nitasoma nikianzia haya ya 26 na nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Tasoma kwa lugha ya Kikuyu. Ona ningĩ nĩngamũhe ngoro ĩngĩ njerũ, ona ndĩmwĩkĩre roho ũngĩ mwerũ thĩinĩ wanyu, na ndĩmwehererie ngoro ĩrĩa nyũmũ ta ihiga yume mĩĩrĩ-inĩ yanyu, njoke ndĩmũhe ngoro ĩngĩ njororo ta nyama. Nĩ gwĩkĩra ngamwĩkĩra roho wakwa thĩinĩ wanyu, ndũme mũrũmagĩrĩre irĩra cia watho wakwa, na mũmenyagĩrĩre matuĩro makwa ma cira mũmekage. Na nĩngamũgwata, nĩmũgatũũra bũrũri ũrĩa nderĩire maithe manyu, na mũtuĩke andũ akwa, na niĩ nduĩke Ngai wanyu. Hilo ndilo neno letu la asubuhi ya leo, lile nasikia Bwana ananiongoza tukaweze kutafakari na kuwaza. Na Biblia imesema ya kwamba huyu ni Jehova anayenena kwa kinywa cha nabii Ezekieli. Na maandiko yanasema ya kwamba nitawapa moyo mpya, nitawapa moyo mpya na nitawatia roho mpya ndani yenyu, kisha nitawaondolea mioyo iliyo migumu kama mawe, nitawaondolea mioyo ambayo ni mioyo migumu, na niwatie roho wangu mukaweze kufuata sheria zangu na mukaweze kutekeleza mapenzi ya Mungu, ili akaweze kuwabariki na kuwafanya mkaishi katika nchi aliyoahidia baba zenyu, naye atakuwa Mungu wenyu, nanyi mtakuwa wana wake. Nataka kusema nini wapendwa na watazamaji wangu?
Katika maisha ya mwanadamu, watu wengi huwa wana mioyo ya mawe, wana mioyo migumu, wana mioyo ambayo hayamtii Bwana, wana mioyo ambayo haina shukurani, wana mioyo ambayo si ya kunyenyekea na kumtii Jehova. Na hii ndio maana Bwana anasema, nitawapeni moyo mpya, nitawapa mioyo mpya ndani yenu, na mioyo iliyo migumu nitaiondoa ndani ya miili yenu. Mpendwa na mtazamaji wangu, unaweza kuangalia na tunaweza kujipima na mambo ambayo tunayo au tunayoyapitia. Kwa mfano, tukitazama mwaka huu wa 2020, umekuwa ni mwaka mzito katika maisha yetu au katika macho yetu, na mambo ambayo labda tulikuwa tunayangalia na kuyatazamia katika maisha yetu, labda mambo hayaendi au hayakuenda vile tulivyodhania na kutarajia. Lakini nataka kuambia ya kwamba tunastahili kuwa na mioyo mpya. Unastahili kuwa na moyo mpya, moyo wa shukurani mbele za Bwana. Ijapokuwa tumepitia katika hali nzito, ijapokuwa tumepitia katika hali gumu, lakini kuna kitu ambacho ningetaka utazame na kuona. Wakati tulipokumbwa na janga la corona kuanzia mwezi wa 3 mwaka huu wa 2020, mambo mengi sana yamedidimia. Mambo mengi sana katika maisha ya wanadamu yamegeuka na kubadilika. Lakini ningetaka utazame na uwe na moyo mpya wa shukurani. Ukitazama na kuona Bwana amekushikilia, mkono wa Mungu umekuwa juu yako, na sasa hivi tuko mwezi wa Disemba. Huu mwaka ni kuisha unaisha. Haleluya. Hatukujua kutakuwaje kukifikia mwezi kama huu wa Disemba. Hatukujua hali itakuwa namna gani tukifikia mwezi wa Disemba. Lakini kumemgharimu Bwana. Kumegharimika mkono wa Jehova ili tuwe hai na tuwe na afya na tufikie mwezi wa Disemba na tuwe washuhuda mwaka huu ukiisha na tukitazamia kuingia mwaka mpya, mwaka wa 2021. Kwa hivyo neno langu linasema ya kwamba tunastahili kuwa na moyo mpya, moyo wa shukurani. Haleluya. Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Hakika kumemgharimu mkono wa Bwana kufikia mwezi wa Disemba, na leo hii ni tarehe 6 mwezi wa Disemba. Tunaona mwaka unaisha na tuna matumaini makubwa ya kwamba tunaenda kuingia mwaka mpya, mwaka wa 2021, mwaka ambao mambo yote ambayo tumeyapoteza mwaka huu, Jehova atakuja kutulipa, atakuja kutuinua, Jehova atakuja kutuponya. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu yeye ni Mungu ambaye habadiliki. Ukawaida wa mwanadamu ni kulalamika. Ile mioyo ambayo Mungu amesema nitawaondolea mioyo ya mawe, ningamwehereria ngoro iria nyũmũ ta mahiga. Hiyo mioyo migumu ni moyo wa kawaida ambao mwanadamu ameumbwa na huo moyo, moyo ambao hautambui uwepo wa Bwana, moyo ambao hau appreciate yale Bwana ametenda, moyo ambao ni mgumu, moyo wa mawe. Lakini Bwana anasema asubuhi ya leo, Bwana anasema tunapoenda kumalizia mwaka huu, atatuondolea mioyo ya mawe na atatupea moyo mpya, moyo wa shukurani. Jina la Bwana litupewe sifa. Yaweza ikawa mipango yako haikufaulu. Yaweza ikawa ndoto zako za mwaka huu haukufanikiwa. Lakini namshukuru Bwana kwa sababu uko hai. Namshukuru Bwana kwa sababu bado una afya. Ninamshukuru Bwana kwa sababu bado ametulinda. Mkono wake wa rehema Umekuwa juu yetu. Baraka za Mungu zimetutawala. Hatuko kwa sababu tumejua kujizuia korona, rahasha. Hatuko kwa sababu tunajua kunawa mikono vizuri, rahasha. Bali tumepata neema na baraka na ulinzi kutoka kwa Jehova Mungu. Kwa hivyo japo kuwa hatuna ndoto zetu hazikufaulu, lakini tumshukuru Bwana kwa sababu tu hai. Tumshukuru Bwana kwa sababu ametulinda. Tumshukuru Bwana kwa sababu ametutenganisha na janga hili la korona, na Mungu ametuongoza na ametulinda. Kwa hivyo hiyo mioyo migumu ya kulalamika, ukisema oh Bwana, nilikuwa nimepanga mwaka huu nitajenga, nilikuwa nimepanga mwaka huu nitafanya biashara, nilikuwa nimepanga mwaka huu nitaanza mradi fulani au nitaenda mahali fulani. Hayo yote hebu isiwe ndani ya moyo wako. Mshukuru Bwana kwanza kwa sababu uhai. Bwana wetu asifiwe sana. Janga hili la korona limebeba watu wengi sana. Watu wengine ni watu wenye cheo. Watu wengine ni watu walio na majina makubwa. Watu wengine ni matajiri, walikuwa na fedha nyingi hata kwa kaunti zao, mahali ambapo wanawekeza labda wana mali nyingi, lakini saa hii hawako, wamekufa kwa sababu ya korona. Sasa ni nani aliye na bahati na aliyebarikiwa? Ni yule alikuwa na mali nyingi na amekufa, au ni wewe ambaye hauna mali lakini uko hai? Bwana asifiwe. Hiyo ndio maana Mungu anasema ya kwamba nitawaondolea mioyo ya kulalamika, nitawaondolea mioyo isiyo na shukurani. Tumshukuru Bwana kwa sababu tu hai. Tumshukuru Bwana kwa sababu tumefikia mwezi wa Disemba, tuwashuhuda mwaka huu ukiisha. Tutakuwa washuhuda tukiingia mwaka mpya, mwaka ambao ninaamini utakuwa ni mwaka wa kubarikiwa na mwaka wa kulipwa yale tuliyoyapoteza. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Kwa hivyo mpendwa wangu na mtazamaji wangu, ningetaka kuambia ya kwamba shukuru Bwana kwa yale ambayo amekutendea. Shukuru Bwana kwa sababu ya uhai. Shukuru Bwana kwa sababu bado huyu Jehova amekulinda. Na wewe uko hai na unaendelea kuona utukufu wa Bwana na unaendelea kuona wema wa Mungu. Kuna neno Daudi alisema katika kitabu cha Saburi 103, 103. Zaburi 103 mstari wa kwanza na pili. Na nitasoma katika jina la Yesu. Ngoro yakwa gatha Jehova, gwata kĩrĩa o gĩothe gĩ thĩinĩ wakwa, nĩkĩgathe rĩtwa rĩake rĩamũre. Ngoro yakwa kĩgathe Jehova, na ndũkanariganĩrwo nĩ wega ona ũmwe marĩa anagwĩka. Verse 2. Ngoro yakwa gatha Jehova, na ndũkanariganĩrwo nĩ wega ona ũmwe marĩa anagwĩka. Mtazamaji wangu na msikizaji wangu, na wewe unayenitazama, wakati tunapomalizia mwaka huu, tunastahili kuwa na moyo mpya wa shukurani. Tumheshimu Bwana kwa yale ambayo ametutendea. Tumshukuru Bwana kwa sababu ya uhai na afya. Tumshukuru Bwana kwa sababu ametushikilia, mkono wake uko ndani yetu na uko pamoja nasi. Daudi anasema ya kwamba moyo wangu mshukuru Bwana, na chochote kilicho ndani yangu na kimshukuru Jehova. Anasema moyo wangu mshukuru Bwana na usisahau na wema wake, usisahau na mambo yote ambayo amekutendea, usisahau na jambo lolote ambalo Bwana amekutendea. Kwa hivyo asubuhi ya leo nataka kusema ya kwamba tukimalizia mwaka huu, mpendwa na mtazamaji wangu, ningeomba neema ya Mungu ikawe juu yako.
Ningeomba neema ya Mungu ikakushukie, ukawe na moyo mpya wa shukurani, ukawe na moyo wa kutambua uwezo na baraka za Mungu, kwa sababu hakika ametutendea. Wengi wamekuwa wameugua lakini wamepona. Wengi wamepitia katika hali nzito, lakini uaminifu wa Bwana ugali unawaongoza. Kwa hivyo moyo wangu mshukuru Bwana na chochote kilicho ndani yangu, na kishukuru jina la Jehova. Moyo wangu shukuru Bwana na usisahau na wema wake wote ambao amekutendea. Ningeomba kanisa, ningeomba watazamaji wangu, wewe uliyekuwa na moyo wa kulalamika, wewe uliyekuwa unatazama tu yale Bwana hajakutendea, wewe ulikuwa umeona tu watu wengine ukiwasikia wengine wanalalamika mbele za Bwana wakisema, Bwana, kwa nini ni mimi tu? Kwa nini napitia haya? Kwa nini ni mimi tu nakaa nyumba za kukodi? Kwa nini ni mimi tu nina madeni ya kulipa nyumba? Kwa nini ni mimi tu? Yaani moyo wa kulalamika kila siku. Lakini Bwana anataka tuwe na moyo mpya wa shukurani tunapomalizia huu mwaka, na ili tukiingia mwaka ujao na moyo wa shukurani na moyo wa kutambua yale Bwana ametutendea. Nataka nikwambie rafiki yangu, mambo mengi na mazuri Bwana ametuwekea mbele zetu. Hebu nikupe mfano kidogo nikikaribia kumaliza. Kuna wanawake wawili walikuwa na vijana wao, na hao vijana walikuwa wanachunga mbuzi zao na kondoo zao kule malishoni. Na siku moja wakiwa katika uchungaji, katika hali yao ya kila siku, kukatokea wakora, wakaja wakawafuruga, wakaja wakapigana nao, na kijana mmoja akauawa na adui zao. Naye yule mwingine, kile chombo alikuwa anabebea maziwa, katika harakati hiyo hiyo chombo kikafunjika, na wakarudi kwa huyo, akarudi kwa wazazi wao na akaelezea yale yaliyotokea. Na hawa mama wawili wakaanza kuomboleza na wakaanza kulia kwa yale waliopata vijana wao. Na huyu mmoja mtoto wake ako hai na chombo chake cha kubebea maziwa kimevunjika. Akawa anatuliza mwenzake akamwambia, mshukuru Bwana kwa sababu sasa wewe si, kwa sababu mtoto wako wewe amekufa, mimi wangu atakuwa anabebea maziwa na nini? Na chombo chake kimefunjikia kule vitani. Kwa hivyo nataka kusema hivi, tunastahili kuwa na mioyo mpya ya shukurani. Yale Bwana ametutendea, usiwe tu wewe unalalamikia yale tu ambayo wewe unalalamikia tu chombo cha kubeba maziwa kwa sababu uhai, na wengine wamepoteza uhai wao, wamekufa. Nataka nikwambie rafiki yangu, wewe una bahati zaidi ya 100. Wewe umebarikiwa, wewe umehurumiwa, kwa sababu uhai ni nyumba tu huna, ni deni tu ulio nayo, ni mambo hayo tu unayoyapitia, lakini mshukuru Bwana kwa sababu wewe uko hai na Bwana anakujali na anakupenda. Kwa hivyo tukimalizia mwaka huu, ningeomba neema ya kuwa na moyo mpya wa shukurani. Tusihesabu yale tu tumepoteza, tusihesabu yale tu ambayo hatukufikia katika ndoto zetu, bali kwanza tumshukuru Bwana kwa sababu ya uhai na tumshukuru Bwana kwa sababu ya yale ametutendea. Nisome neno hili nikimalizia, kitabu cha Mathayo Mtakatifu 12, Mathayo 12, nisome mstari wa 35 na nitasoma katika jina la Yesu. Mũndũ ũrĩa mwega arutaga maũndũ mega mũthithũ-inĩ wake mwega, na mũndũ ũrĩa mũũru arutaga maũndũ moru mũthithũ-inĩ wake mũũru. Mioyo au ndani ya moyo, huko ndiko kuliko na chemichemi ya uzima. Na hii ndio maana mwandishi wa kitabu cha Methali akasema, linda moyo wako kuliko yote uyalidayo, kwa sababu ni ndani ya moyo kuna chemichemi ya uzima. Biblia inasema ya kwamba mtu mwema hutoa yaliyo mema katika hazina yake njema ya moyo, na mtu mwovu anayatoa yaliyo maovu katika hazina yake bovu ya moyo wake. Na hii ndio maana Mungu anasema, nitawaondolea mioyo migumu, nĩngamwehereria ngoro iria nyũmũ ta mahiga, nĩngamũhe ngoro njororo ta nyama, nĩgetha mũhotage kũigua watho wa Ngai na kũũrũmagĩrĩra na gwĩkaga ũrĩa Ngai endaga. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩngwenda we mũthikĩrĩria wakwa, ona we ũranyona ũrĩ harĩa ũrĩ, nĩngwenda ngoro yaku ũmũthĩ ĩtue matua, uombe Jehova, mwambie Bwana, nipe moyo mpya, Bwana nipe moyo wa shukurani, Bwana nipe moyo wa kutambua yale yote ambayo umenitendea, kwa sababu kuwa hai na kuona mwezi huu wa Disemba sio jambo la kawaida. Tuna watu wengi ambao wamekufa mwaka huu, na hasa kwa sababu ya janga hili la corona. Tumepoteza marafiki, tumepoteza watu wa jamii, tumepoteza watu wa familia, lakini wewe uko hai. Ningeomba ya kwamba mwambie Bwana, nipe moyo uliye nyororo, nipe moyo mpya wa shukurani, nipe moyo wa kutambua yale yote ambayo umenitendea, kwa sababu maandiko yanasema mtu mwema katika hazina njema anatoa yaliyo mema. Mtu mwema, mtu aliye na moyo mpya wa shukurani, anatoa shukurani ndani yake, kunatoka shukurani. Anatambua yale Bwana ametenda, ana shukurani kwa sababu anajua mahali niko si kwa sababu ya nguvu zangu, bali ni kwa sababu ya uwezo wa Mungu. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 8 kuanzia mstari wa 11, wakati Mungu alitoa wana wa Israeli katika nchi ya utumwa, mahali walikuwa wanateswa, mahali walikuwa wanakaa katika hema, hawakuwa na nyumba nzuri, hawakuwa wanalipwa mishahara ya kazi waliokuwa wakifanya. Lakini Bwana aliwaambia, nitawapeleka nchi nzuri, nchi yenye maziwa na asali, na huko mtajenga manyumba mazuri na mtakuwa na mifugo na itaongezeka, na fedha zenyu zitaongezeka. Naomba msimsahau Jehova aliyewatoa katika nchi ya utumwa. Mũtikanariganĩrwo nĩ Jehova Ngai wanyu. Gĩai na ngoro ĩna ngatho, gĩai na ngoro ya gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa Ngai ekĩte. Tũkĩrĩkĩria mwaka ũyũ wa 2020, mwarĩ wa Ithe witũ, mtazamaji wangu, na wewe unayenitazama, tukiumalizia mwaka huu wa 2020, ambia Bwana, nipe moyo mpya, nipe moyo wa shukurani, nipe moyo wa kutambua yale umetenda, nipe moyo ulio na ufunuo ya yale Bwana umenitendea. Na tukiumalizia mwaka huu kwa shukurani hizo, tukiingia mwaka mpya, wapendwa, mtakuwa washuhuda pamoja nami kwa yale Bwana atakayotenda. Petro alimuuliza Yesu, sisi tulioacha nyumba zetu, wake na mashamba, tukakufuata Yesu, tutapewa nini? Yesu alimjibu akamwambia, yeyote aliyeacha familia, akaacha mke na watoto, akaacha wazazi, Akaacha mashamba yake kwa sababu yangu, hakika atalipwa mara 100 na atapata uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Kwa sababu kazi hii tunayoifanya si bure. Kumshukuru Bwana na kutambua uwezo wa Mungu si bure. Yale yote ambayo tumeyapoteza tutalipwa mara 100 na tutapata ule uzima wa milele. Bwana atubariki na alibariki neno lake. Mahali ulipo na tuombe. Mwenyezi Mungu, katika jina la Yesu Kristo, tumeinamisha nyuso zetu mbele zako tukisema ni asanti. Pia tunakuabudu ewe Jehova kwa sababu ya siku njema hii ambayo Bwana umetuandalia. Umenena na mioyo yetu, umenena na fikra zetu, umetujulisha kwamba Jehova utatupa moyo mpya, moyo wa shukurani. Ninaombea kanisa katika jina la Yesu, ukawasidizie neema na baraka zako. Bariki wazee wote katika jina la Yesu, wakawe na moyo wa shukurani mbele zako. Bariki akina mama wote katika jina la Yesu, wasiwe na mioyo ya kulalamika mbele zako, waondolee mioyo ya mawe, ukawape mioyo ya shukurani katika jina la Yesu. Bariki vijana, bariki wasichana, bariki watoto wetu katika jina la Yesu. Tunatambua, tunasema ni mkono wako Bwana umegharimika tuwepo hai na tuwe na uzima na tuwe na afya na tuone mwaka huu ukimalizika katika jina la Yesu. Twasema ni asante Bwana, twasema ni asante Baba, twasema hakuna Mungu kama wewe. Mahali tulikuwa tunalalamika, yale tulikuwa tunahesabu tumeyapoteza, vile tulikuwa tunaona tumeenda hasara kwa sababu ndoto zetu hazikutimia, kwa sababu maono yetu hayakuenda sawa. Bwana tusamehe, tunakuomba. Tuondolee hiyo mioyo migumu, tuondolee mioyo ya mawe, ukatupe mioyo mpya katika jina la Yesu. Ninaamini Jehova uishie milele, hata siku 25 zilizosalia Bwana utatulinda na malaika wako wote walio hapa kanisani, wote wanaonitazama wakiwa manyumbani, wakiwa kazini, wakiwa njiani, wakitembea, ninaombea neema na baraka zako, ukawasaidia Bwana, tukauone mwisho wa siku hizo, tukaingia mwaka mpya, mwaka ambao ni wa kuinuliwa, mwaka ambao ni wa kulipwa, mwaka ambao ni wa kupanguzwa machozi, mwaka ambao ni wa neema na wa utukufu wako. Pokea sifa na shukrani Bwana, kwa sababu hakuna mwingine aliye kama wewe. Asante kwa neno lako la siku ya leo. Naomba neno lako likatupe nguvu, likatuongoze kwa siku zilizosalia, tukawe na shukrani mbele zako, ukatuondolee mioyo ya kulalamika. Asante Bwana, tunasema ni asante. Pokea sifa na shukrani. Haya yote tumeomba na tumeamini kwamba umesikia maombi na dua zetu, na ni katika jina takatifu la Yesu Kristo Bwana na Mkombozi tumeomba na kushukuru. Amen.
Tiga.